Nasoro bwana, habari kubwa ambayo inahusu michezo hivi sasa ni kocha wenyewe hajamtambulisha kama kocha, ametambulishwa kama meneja mkuu wa Simba Sports Club Dimitri ndani ya Wekundu wa Msimbazi akitokea kule Gaborone United. Huenda kiwango bora ambacho alikionyesha dhidi ya Wekundu wa Msimbazi ndio sababu ya kumfanya awe pale. Na baada ya kutambulishwa meneja mkuu kwenu Young Africans, nadhani mmeshaanza kuwa waoga.
Si tuwaoga sisi.
Lazima muogope.
Kaenda kutambulishwa kocha, kaenda kutambulishwa meneja. Kwa hiyo wale atakitambulishwa meneja Yanga waogope. Shewangu, Yanga ni timu ambaye kama inaenda kutafuta mwalimu, mwalimu kwanza anaangaliwa CV. Yanga hakurupuki kwenye kutafuta hao walimu. Shewangu, wewe unaniambia Simba ametambulisha kocha. Simba jana hajatambulisha kocha. Simba jana ametambulisha meneja. Kaangalie kwenye ukurasa wao utaona Simba ametambulisha nini. Na labda nikuambie, usiku wa jana kuamkia leo hawajalala watu wanagombana.
Wanagombania nini?
Ligi ya Tanzania, kocha anastahili kukaa kwenye mbao. Sawa, lazima awe na leseni ya UEFA. Nadhani wewe hilo unalitambua. Sawa, awe na leseni UEFA Pro. Mwalimu huyu jana aliyomtambulisha ana leseni ya UEFA Pro, ana. Si ushaelewa? Wao wamemuona Kajaba na Gabalo, sawa, hawajataka kuangalia CV za mwalimu. Wameenda washampa mkataba. Baada ya kumpa mkataba wanaenda kuangalia CV, haimruhusu kukaa kwenye mbao.
Mkataba nani aliyoutoa sasa? Kwani si huwa wanafanya analysis na Simba Sports Club wametuambia wako kwenye mchakato.
Na kuambia wamekurupuka, na ndio maana jana umeona wamemtangaza meneja sio kocha. Kocha ataendelea kuwa Matola, yule atakuwa meneja.
Kuna meneja wawili.
Kwa hiyo huyu meneja wetu Mtanzania mwanake anamwagwa. Pale meneja anakuwa yule yule kwa ligi yetu. Na ikifika group stage astahili kukaa kwenye benchi la ufundi kama kuwa mwalimu mkuu. Ana leseni ya UEFA Pro. Si ushaelewa si mpaka hapo? Na ndio maana jana ugomvi ulikuwepo, tajiri anauliza kwa nini mmempa mkataba bila kumwangalia? Kwa hiyo wewe unaenda kuchukua meneja kutoka nje unaleta hapa. Tukiwaambia kila siku mashabiki wa Simba kuwa viongozi wao wana akili mgando, wanaleta masiala. Nadhani jana usiku wa jana kuamkia leo wameona kama viongozi wao wana akili mgando. She wangu, ligi ya Tanzania ina mwaka wa 5 huu. Kama una leseni ya UEFA Pro huwezi kuwa kusimama pale. Kwa hiyo wao wameenda kumsainishaje bila kumwangalia CV? Kwa hiyo manake wao wanachukua makocha, makocha hawatumi CV, wanaenda kuwachukua makocha wanawasainisha. Jana baada ya kusainishwa yule akaambiwa CEO muangalie CV zake. Anaenda kuangaliwa CV, ana leseni ya UEFA Pro ana. Si ushanielewa mpaka hapo?
Mimi nakuelewa vizuri Nasoro.
Kwa hiyo yule hajawa kocha. Kwa ligi yetu sisi Tanzania, yule hafai kuwa kocha.
Ni meneja.
Si ushaelewa? Anafaa kuwa meneja, na ndio maana umeona nenda kwenye ukurasa wa Simba hawajamtambulisha kama head coach. Si ushaelewa? Maana kuna head coach na meneja. Yule hajatambulishwa kama head coach, ametambulishwa yule kama meneja. Yule atachukua karatasi ya Selemani Matola, atakofanya hesabu, anapeleka kwa kamisa abadilishe mechi, abadilishe mchezaji. Ndio kazi aliyokuja kufanya yule.
Ndio kazi yake na tutarejea afanye hayo.
Ndio kazi yake aliyofanya yule, ana leseni. Sawa? Wamekurupuka. Na mimi niliwahi kukuambia anakuja. Sawa? Anakuja nani? Anakuja mlevi mwenye matatu na mvuta sigara, na nawaambia wauni wa Kinondoni, wa Mbagala tayari washapata mteja, ameshakuja.
Nasoro, maneno makali sana.
Washapata mteja wa kula cha Arusha, ashakuja. She wangu, kuna mtu anakuambiaje meneja kocha? Kwa Afrika Mashariki na Kati meneja sio kocha, nadhani wewe unaelewa. Si ushaelewa? Ukisema meneja kocha unazungumzia Ulaya. Kwa Afrika kuna kocha, kuna meneja. Na pili nimwambie kocha yule meneja aliyotambulishwa jana Hana leseni ya FIFA Pro. Kama hauna leseni ya FIFA Pro Tanzania huwezi ukawa kocha. Ligi yetu lakini Kwenye ligi yetu hayupo.
Sio nje tu, mpaka kwenye ligi.
She wangu tena waambia bodi ya ligi. Kanuni inazungumza hivyo. Kama mtu mwenye asiyokuwa na FIFA Pro hawezi kuwa kocha. Na yule FIFA Pro hana. Sio FIFA Pro hana. Na ndio maana Simba ameenda kumtambulisha kama meneja. Sawa. Kwa nini wakocha wote wakija wanatambulisha hadi coach? Swali nakuuliza, kuna mtu anakuambiaje yule meneja kocha? Afrika meneja ana kazi yake, anachukua karatasi kwenda kubadilisha wachezaji. Ndio kazi ya meneja Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo labda nimwambie kocha wa Simba mpaka sasa hivi anasimama Matola, ndio kocha mkuu, yule meneja. She wangu wanakurupuka, akili zao zimeganda viongozi wa Simba.
Lakini Nassoro walituambia wanafanya mchakato wa kutafuta kocha.
Nilikwambia kila kinachofanyika sisi tunakijua. Jana usiku kulikuwa na ugomvi, tajiri akubali. Na kama kuna kiongozi wa Simba, au mwanachama wa Simba anakataa jana usiku hakuja kuwa na ugomvi, sasa hivi nguo zangu unashika wewe, natembea uchi.
Ugomvi umeujuaje Nassoro?
Nakwambia sasa hivi nguo zangu unashika wewe, tajiri anataka hela yake. Tajiri anataka hela yake kwa kocha akapigwa. Na kama yupo mwana Simba anakataa hili, shehe wangu mwambie aje. Tutampa mpaka video za usiku.
Nazo.
Tunazo. Kila hamna unachokifanya sisi tunakosa kukijua shehe wangu.
Watu walijua Nabi bwana ndo atakuwa kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi.
Shehe wangu niliongea kila siku, nilikuwa naongea. Simba ana uwezo wa kwenda kumchukua Nabi hata Gamondi hana uwezo. Labda nikusimulie. Cha kwanza kabisa walimtaka kocha Madagascar. Wamechemka hela. Sio unaelewa?
Aliyefanya vizuri sana kwenye CHAN.
Kwenye CHAN walimtaka kocha Madagascar. Wamechemka hela. Wakatoka hapo kuna kocha mmoja hivi walimtaka. Wakachemka hela. Huyu kocha hajatizama CV. Wewe ulienda kumwangalia kocha mechi mbili. Sababu kocha huyu Simba amemwangalia mechi mbili. Hawajaenda kuangalia CV, wamemwangalia mechi mbili ya kule Gaborone na hapa. Wamekuja wamempa mkataba. Wanaenda kuangalia CV. Kanuni zetu haruhusiwi. Hana sifa ya kukaa benchi la ufundi. Yaani akitaka benchi la ufundi akae kama meneja.
Lakini hata akikaa kama meneja kuna inaathiri chochote?
Sasa rafiki yangu unaenda kusajili nani huku mtu Ulaya na kumleta meneja hapa, lakini meneja hapo kibao.
Kwa hiyo wamechemka Simba Sports.
Hapa wamechemka kwa hili. Kwa hili wamechemka. Sisi tunashukuru tu kutuletea mvuta ganja.
Ila ana mafanikio huko alikotoka.
Mafanikio gani? Hajawahi kufikisha hata timu yoyote hata group stage kwa bingwa. Unaambia mafanikio, ana mafanikio gani? Hajawahi kuifikisha timu yoyote group stage.
Lakini Gaborone imeshiriki michuano ya kimataifa na kupitia yeye.
Taifa si tayari shaondoka awamu ya kwanza. Tena hata mechi ya kwanza hawajacheza. Hiyo inaitwa hatua za awali, kaondoka. So unasema kafanya mafanikio wapi? Nitajie kawai kufundisha timu gani ya mpira ambayo inajulikana Afrika?
Kameruni ameshafundisha moja kati ya timu.
Gani? Wewe unatajia timu za mitaani. Yule alikuwa mwalimu aliyefundisha nani mpira nani soka beti.
Soka.
Bichi soka ndio yule mwalimu alikuwepo. Wewe unaniambia kafundisha timu gani zaidi ya bichi soka? Kafundisha bichi soka ndio katoka na kufundisha Gaborone. Alafu unaniambia timu gani kafundisha? Sisi tunafuatilia shehe wangu. Wewe ukiniambia mwalimu kafundisha wapi? Katoka bichi soka, mwalimu kaenda Gaborone. Na Gaborone wenyewe sawa, kaenda kaingia katikati ya ligi, kakuta timu inaongoza ndio imeenda kuchukua ubingwa. Unasemaje kachukua ubingwa yeye? Huyu mwalimu aliotoka naye nyuma. Unasemaje? Mwalimu aende kuangaliwa mechi mbili. Mwalimu aangaliwi mechi mbili.
Sio kwamba kiwango bora alichokionyesha dhidi ya Wekundu wa Msimbazi kwenye hatua za awali.
Sasa Simba yenyewe tia maji tia maji kaonesha kiwango bora kukutana na Simba. Kweli si wangu?
Anasema angekutana na Yanga angemnyoa.
Saba wale.
Angewanyoa.
Saba wale. Bahati nzuri kaja akawa meneja. Angekuwa kocha ningekwambia tunaenda kukutana naye mwezi wa 12 afu ungeniambia. Ila akaja sio kocha akawa meneja. Kwa hiyo sasa hatuwezi kumzungumzia sana meneja. Hazi yake yeye. Yule mwalimu wa Simba hazi yake yeye.
Na meneja wetu sisi ana hadhi kuliko yeye.
Meneja wenu ana hadhi kuliko meneja wa Simba Sports,
Sasa hii meneja wetu wote ana hadhi kuliko yule.
kuliko Dimitri.
Wote ana vikombe vinne, ana medani nne. Kombe la shirikisho vya medani moja, yule ana medani gani? Sasa hivi yule mimi namzungumzia kama meneja ashindane na Ota, sio kocha wa Yanga, hata kocha wa Namungo. Kama mwalimu unaenda kumchukua, yani yeye CV yake na mwalimu msaidizi wa Simba, yani mwalimu msaidizi wa Simba na CV kubwa kuliko kocha unaenda kumchukua. Nyinyi mna akili timamu? Hapo unaenda kukuta uongozi hauna akili timamu. Uwezo ukaenda kuchukua kocha ana CV ndogo kuliko kocha wako msaidizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.